Wapendwa, kwa hii maisha ambayo tunaishi, unaweza amua mambo mawili. Unaweza amua kubakia ama kubadilika. Nakwambia binadamu anaweza amua, unaweza amua kukwama ama kubadilika. Leo ningependa kusoma maneno yaliyo katika kitabu cha Luka 24 mstari wa 13 mpaka 35. Hatuna nafasi ya kusoma kifungu hicho, lakini ni safari ya Emmaus. Kulikuwa na wanafunzi wawili, mmoja anaitwa Cleophas, wa pili hajatajwa jina. Na walikuwa wakisafiri kuelekea Emmaus. Walipokuwa wakienda Emmaus, walikuwa wamevunjika moyo. Pia kitu cha pili, walikuwa wamesumbuka. Pia walikuwa wamevunjika moyo. Wiki jana tulikuwa hapa, ni kama ilikuwa safari ya kwenda Emmaus. Maswali yalikuwa ni mengi, kila mtu alikuwa akijiuliza. Lakini habari njema ni ya kwamba unaweza kuamua kubakia pale au kubadilika. Hao watu wawili wanafunzi walibadilika kwa sababu ya mambo fulani. Jambo la kwanza, waliacha safari ya kuvunjika moyo na wakamkaribisha Yesu. Wakati mnavunjika moyo, wakati maswali inakuwa mengi, hao wanafunzi wawili wakakaribisha mgeni ambaye alitembea na wao. Hii jamii wiki jana kulikuwa na maswali mengi. Hata tuliongea na mzee hapa, alikuwa anajiuliza itakuwaje. Ilikuwa safari ya Emmaus. Maswali ni mengi, watu walijiuliza, lakini nashukuru kwa sababu kama Cleophas hao wakauliza mgeni Yesu atembee pamoja na wao. Binadamu akitembea na wewe wako na maneno. Binadamu wako na maneno. Hata leo mumesikia maneno. Sijawahi sikia maneno ya jembe, nimesikia leo. Sijawahi sikia, yani nimesikia maneno ambayo sijawahi sikia kwa maisha yangu. Wengine wanatoa maneno mengi, binadamu hawa wana maneno, lakini utabarikiwa na utageuka.